Kwa wapi?
Nilikuwepo tu.
Sasa ulikuwepo wapi sasa?
Sikia. Usipende sana kunifuatilia mimi. Maana kuna vitu vingi vinanichanganya mimi.
Mimi siwezi kuacha kukufuatilia maana wewe ni ndugu yangu.
Sawa, nalijua hilo. Natambua kwamba hivyo ni ndugu yangu. Lakini mimi ninapofuatilia kitu changu, haitakiwi kuendelea kunifuatilia, sawa? Inatakiwa ukae kimya. Vitu ambavyo unavipitia mimi, ukija kuvipitia wewe, sidhani kama utakuwepo duniani.
Kwani unapitia vitu gani?
Unataka nikwambie ukweli?
Eh.
Sawa, utanisaidia?
Eh, nitakusaidia maana wewe ni ndugu yangu.
Ni vizuri. Upo tayari kunisaidia?
Nipo tayari, siwezi kukutupa, wewe ni ndugu yangu.
Ni vizuri sana. Endapo ukinisaidia kitu ambacho naenda kukuambia, utakuwa ndugu yangu milele, sawa?
Mimi nipo tayari kukusaidia kwa lolote.
Unasikia? Kitu.
Buga. Buga.
Naam.
Namhitaji wa kijana haraka sana. Mganga. Unasikia? Yaani leo nataka tumkamate huyo kijana. Nataka tumkamate mganga, sawa?
Nakubaliana na
Mbuga! Mbuga, namhitaji yule kijana kwa hali na mali. Vipi? Umempata?
Hamna, nimezunguka pori lote hili sijamwona. Sitatokomea wapi huyu kijana?
Mbuga yuko wapi? Mbuga yuko wapi?
Mbuga si alipita kona gani hata sijamuona. Yaani nimezunguka pote humu pori zima sijamuona.
Mbuga,
vipi umempata? Yuko wapi?
Shit! Vipi?
Huu ni ujinga sasa. Sasa mkuu tunafanyaje?
Mnasikia? Kwa sasa
ndio.
Turudini kwanza himayani, sawa?
Sawa sawa.
Ili mtemi asije akagundua kama tumetoka nje na himaya. Tumeelewana?
Sawa sawa.
Hapana mkuu. Nataka tumtafute tumpate.
Mbuga. Tutampata tu, sawa? Turudini.
Ni vijana ambao wananifuatilia sana.
Wanakufuatilia kwa nini?
Mimi kuna dadao, sawa, namtongozaga. Natamani awe mke wangu. Sasa wao wanaishi kwenye ima ile. Unajua ile ima ambayo ya huko kwa mzee, sijui kwa mfalme nani huko, kwa mfalme Mahona, chifu yule Mahona.
Ah, ile imara ya kule ile.
Wanaishi huko. Sasa vijana wananifuatilia ni muda mrefu sasa. Ndio maana unanionaga nikitoka hapa naenda kuzura, halafu kurudi nimekasirika kasirika. Hao vijana ndio wananifuatilia. Na kuna kaka yao, kuna kaka yake yule nanili binti alishawahi kunikaba. Alishawahi kunikaba, lakini watu wema wakaja wakanisaidia, nikakimbia. Na leo hii tena wametukimbiza tukiwa na wewe sasa. Hivyo ningeona mimi labda wewe niende nikakufikia sehemu fulani ili nisikutafutie matatizo. Acha mimi wanitafute tu. Au unaonaje?
Hamna, hapana. Tutapambana bega kwa bega.
Ni vizuri.
Kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Umeniita, nimeitikia wito wako.
Nimekuita kijana wangu. Kuna jambo nataka nikwambie kijana wangu.
Jambo? Jambo gani hilo?
Mimi nataka tumpe sumu dada yako afe ili ulisi utemi.
Sasa kwenye kumpa sumu hapo tutatumia njia gani au mpango wetu tunauandaaje hapo?
Mpango wetu kijana wangu, tunataka tuuandae. Kwa vile nimekuita, natakiwa tupange hapa tumalizane. Tukimaliza kumuua dada yako na baba yako, tunampa sumu anakufa. Yaani wote watatu na yule kijana wote tuwateketeze wote watatu.
Oh, hilo ni jambo zuri sana, kwa sababu mimi ninachohitaji ni madaraka na sina utu wa kwamba nimhurumie sijui dada yangu wala mzee wangu. Kama umepata idea hivyo ni sawa.
Mimi wazo lilikuwa hilo kijana wangu. Sasa nimeona nikuite nikwambie ili na wewe ujifikirie kichwani kwako inakubalika au halikubaliki.
Goja, mimi nimepata idea. Unaonaje tukimtumia mtoto wa mtabiri yule ambaye nimemwahidi kumuoa? Unaonaje hilo?
Wale wako marafiki?
Yaani nilivyopanga hapo, yule binti ana mdogo wake. Sasa yule yule mdogo wake tunamtumia huyo huyo, kwa sababu yule dogo hawawezi kumshtukia kwa lolote lile. Nimeona tumtumie dada yake pia na mdogo wake, tumtumie yeye ndo atakayepeleka sumu. Unaonaje hapo?
Hapo kijana wangu iko sawa, kwa sababu ukimtumia dada yake yule watamshtukia. Inatakiwa tumtumie yule yule mdogo wake.
Hapo sawa. Pia mtabiri naye ni kizingiti kikubwa sana kwenye mpango wetu. Sasa ninachoona na yeye ni bora Sawa.
Huyo tutatumia njia nyingine. Kwa sababu gani? Mtoto wake hawezi kukubali kumpa sumu baba yake.
Sawa. Hapo sawa. Kitimbo nakuaminia sana. Na ujio wako kwenye hii himaya umeleta matunda makubwa sana kwangu, kwa sababu wote tuna mpango mmoja.
Kweli kijana wangu. Hamna shida kijana wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo inatakiwa tulifanyie kazi. Unanielewa kijana wangu?
Sawa.
Tulifanyie kazi na kazi ieleweke. Mimi nataka uwe mtemi kwenye hii himaya ya babako.